Tembea. Toa huo uchawi. Haya. Saidia toe. Toa huo uganga. Inua toe. Toa. Nguvu ya kisomo. Nguvu ya kisomo. Eh? Nguvu ya kisomo. Makombe waliokunywesha. Siwahi kunywa makombe tena wanangu. Usinywe. Usinywe hayo makombe yao, hawakusaidii.
Nimelelewa katika familia ya Kiislamu
Anasema amelelewa katika familia ya Kiislamu.
na mwenza wangu ninaishi naye ni Mkristo.
Ndio. Baba wa watoto wako ni Mkristo.
Ni Mkristo.
Ndio.
Mama yangu ni Mkristo, baba ndio Muislamu.
Mama yako mzazi ni Mkristo, baba mzazi ni Muislamu.
Ndio.
Ndio.
Na nimelelewa nilipozaliwa nilifanyiwa zile taratibu zote za Kiislamu, sijui ndio wanasema kuadhiniwa, naambiwa ukiwa hospitali mpaka unakwa, na nimesoma nikielewa mazingira yote yale ya Uislamu, madrasa, kila kitu najua.
Aha. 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 Aha.
Sasa kilichonipa hofu, huyu nimemzaa na amekabidhiwa jina la Ukristo na kila kitu, lakini ubatizo ndo hakufanikiwa kufanyiwa kwa sababu ni Msabato, anasema taratibu zao mpaka afikishe miaka 12.
18, 12.
12. Lakini usiku wa kuamkia jana nilipata maono na yalinipa wasiwasi kidogo, lakini sikuwa na hofu kwa sababu ninaye Yesu.
Ndio. Ndio. Amina. Maono gani hayo uliyapata kwa ajili ya binti yako? Ni mzaliwa wako wa kwanza?
Ndio.
Ehe.
Niliota nimempakata huyu mtoto, nimekaa kwenye sofa, kwenye kiti.
Ndio.
Lakini nimelala, lakini nimempakata kwa kama kwa juu hivi, nimekaa naye kwenye kiti.
Ndio.
Ametokea tu baba, amekuja akamshika sikio huyu.
Baba usiomjua unaomfahamu?
Simfahamu.
Ndio.
Amemshikilia sikio, akawa na kuna dua anaijua ya Kiislamu alikuwa anamsomea masikioni.
Hebu isome tuisikie dua gani hiyo? Si unaijua? Alikuwa anasoma Qul Huwallahu au?
Suratul Fatiha.
Surat al-Fatiha. Ehe, inasemaje?
Ni kama alikuwa anamwadhimia huyu mtoto. Ni kama anamkabidhi kwenye yale madhabahu.
Anamwazinia. Ehe.
Kwa hiyo hiyo ndio hofu, lakini nilikuwa naomba na sali najitahidi kumsukuma. Huyu haelewi chochote, lakini ameisoma mpaka amemaliza na akaondoka.
Alisoma mpaka akamaliza ile sura yote mpaka akaondoka.
Ndio.
Ehe.
Lakini moyo wangu ukawa unasema bado ile madhabahu inamuita huyu kwa sababu ndio mzaliwa wangu wa kwanza. Na mimi kwetu ndio mzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo nimekuja kumweka wakfu.
Kumweka wakfu kwa Bwana.
Yeah.
Haleluya. Pigia Yesu makofi. Hii ni siri ya wazazi wachache sana katika majira tulionayo. Inawezekana ulizaliwa tu katika Ukristo lakini hukuwekwa wakfu. Najua kuwekwa wakfu kwetu ni kitu muhimu sana. Kuwekwa wakfu maana yake, unajua maana ya kuwekwa wakfu? Maana yake ni kutengwa, kuwa mtu special. Sasa huyu anatengwa, kitu ulichokiona ni kutengwa kwa huyo mtoto, akakabidhiwa katika miungu ya ile imani ambayo yule baba alikujia. Ndani ya sababu yake ni nini? Sababu yake anataka huyu awe nani? Usipofahamu leo, kesho atakapokuwa mkubwa, ile sababu ya ile maombi, ile dua aliyoisoma itaanza kumkunja huyu binti mtoto. Sasa hiyo sio mtoto, ni binti. Inaanza kumkunja na kumtoa kwenye kusudi. Wewe unataka awe dokta, yeye anasema hapana, nataka nikawe fulani, nataka awe rubani. Anasema kwa kweli aliwekwa wakfu kwenye madhabahu za namna fulani, awe mganga. Sasa zinaanza kuharibu. Sasa sababu ya sisi kuweka watoto wakfu maana yake ni kuwatenga wawe watoto special, mbingu ikiwaangalia. Kitabu cha Luka 2, kile napendaga kusoma.
Biblia inasema, kisha zilipotimia siku za kutakasika kwao,
Ndio. Kisha zilipotimia siku za kutakasika kwao,
kama ilivyo torati ya Musa,
kama ilivyo torati ya Musa,
walikwenda naye hata Yerusalemu.
Wakaenda na mtoto Yesu mpaka Yerusalemu, Wakamuweke kwa Bwana.
wamuweke kwa Bwana.
Muulize jirani yako, watoto wako waliwekwa kwa Bwana? Eh? Waliwekwa? Bado. Siku za kutakasika. Muulize jirani yako, siku uliyotakasika, watoto waliwekwa kwa Bwana? Kama ukuwekwa kwa Bwana, una chuma cha maana. Una kipigo cha maana. Alafu saa hiyo unasubiria kipaimara. Unasubiria komunio. Kama ilivyo sheria Torati, kama ilivyo sheria. Biblia inasema. Endelea.
Kama ilivyoandikwa katika sheria za Bwana, kila mtoto mwanaume aliyekifungua mimba ya mamaye
Ndio. Aliyekifungua mimba wa mamaye
na aitwe mtakatifu kwa Bwana.
Na aitwe mtakatifu kwa Bwana. Endelea.
Wakatoa na sadaka kama ilivyonenwa katika sheria ya Bwana,
Wakatoa na sadaka kama ilivyonenwa katika sheria ya Bwana. Endelea.
Hua wawili au makinda ya njiwa wawili.
Hua wawili au makinda ya njiwa wawili.
Na tazama, pale Yerusalemu palikuwa na mtu jina lake Simeoni.
Atazama Hiyo la Simeoni. Full stop. Utaendelea kwa muda wako. Sasa Simeoni utakutana naye ukubwani. Simeoni utakutana naye, maana kazi yake ni kusubiria mpaka neno lifanyaje? Litimie. Likiisha timia hana shida na wewe. Sema sasa Bwana waweza kumchukua mtumishi wako aende kwa amani. Simeoni anakusubiria. So kile umekiona mwanangu ni wanamtenga huyu mtoto awe special katika sasa vita hivi. Kuna binti yangu mmoja alikuwa anavipitia siku hizi kashinda aka hapa kalikuwa akapitia hiyo vita ya dini ya imani. Baba Muislamu, babu shehe, aya mjukuu kaokoka. Ukija kanisani ukienda kuota unakutana hawa hapa wamekuja wenye kanzu zao, Alif B T T G, hawataki kuachia. Lakini kwa sababu umepata huo ufunuo binti, utakuwa mtu special kwa jina la Yesu aliye hai. Utakuwa mtu special kwa jina la Yesu aliye hai. Mbingu haitakuachilia wala malaika hawatakuachilia. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Oh, uko na sadaka yako. Baba, sadaka hii ifike kitini pako kwa ajili ya mtoto. Anaitwa nani? Clarice Ochieng. Kwa mamlaka ya kimbingu na kanisa, nasimama kama kuhani wa Bwana juu ya maisha. Kuanzia sasa na kutenga na nguvu zote za kiimani, kila waovu aliyeinuka kinyume chako, kama ilivyo sheria ya Bwana, wewe ni kifungua mimba cha mama yako. Naomba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kila ibada za miungu zilizokuinukia na kutenga Clarice Ochieng kuanzia sasa, hakuna ibada ya kipepo itakayokumiliki, na kutenga na kukufunika na kuweka wakfu kwa Bwana kuanzia sasa. Uwe mtoto special kifungua mimba wa mama, ukawe furaha ya baba na ya mama, wadogo wanaokufuatia wakapate baraka kupitia wewe. Wewe uliyebeba funguo ya baraka, na achilia baraka za mzaliwa wa kwanza. Uwe mtoto special kwenye ufalme wa Mungu aliye hai, na kataa imani zingine zisiwe na nguvu juu yako, majini na mapepo yasikufuatilie. Na vunja mikataba na kila ibada zilizofanywa za kiroho, waliokushika sikio na futa katika jina la Yesu aliye hai. Na kemea uchawi na uganga, na kemea nguvu za roho kutoka gizani, hazitainuka juu yako, na kuweka special kwa Bwana, na kufunika na kukuweka wakfu kwa Bwana. Damu ya Yesu ikufunike, mkono wa Bwana uwe juu yako. Kila mabaya inukapo, yakakutane na Bwana, kakutane na mkono wa Bwana na kufunika kwa neema. Neema ya Mungu isikuache. Kawe mtoto uliyebeba baraka, kawe mtoto mwenye akili, kawe mtoto mwenye ufahamu, kawe mtoto uliyebeba furaha ya wazazi wako, kawe lango la baraka kwa mama kama ulivyo mlango wa kufungua mimba kwa mama, katika jina la Yesu. Na kubariki Clarice Achieng kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amen kanisa.
Amen.
Inua mikono yako juu. Nenda tena mtoto, nimebariki. Inua mikono yako, funika. Baba, ninakataa mapatilizi juu ya mzaliwa wako wa kwanza. Kila imani wanaotaka kumiliki mtoto wako, uzaliwa wako, wanaotaka kumiliki kizazi chako, katika jina la Yesu aliye hai, nasimama kinyume kabisa. Wewe mwanaume uliyekuja na nguvu za kiroho kwenye malango yake kwa ajili ya uzaliwa, waliotangaza kisomo Aliyesoma kisomo hiki, aliyesoma hii dua, ashindanaye na wewe, aachie kizazi chako. Haya, listen out. Toka ndani yake, chomoka kwenye viuno, kwenye nyonga hii ya kushoto. Haya, toka uachie, toka uachie haraka, toka. Yule sio miliki yako. Lisa nguvu ndani yake na utoke. Moto evil spirit ndani yake, roho ya nguvu ya mwanaume kutoka Tanga, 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 Tanga. Ushindanaye, ushindanaye, toa nguvu yako uliingiza kwenye nyonga, kwenye paja lake. Toa hiyo nguvu kwenye paja la kushoto, toa hapa, toa, toa hiyo nguvu, toa hiyo nguvu, toa kwenye paja lake, toa hii roho mliomuingizia kwenye paja hapa, toa hii. Anasema hivi, alikuwa akapakata mtoto, hakujua kama aliingiziwa nguvu. Sasa yeye aliona, ila kilichofanyika kilibaki. Kwa kila mara mtoto akija hapa, ile nguvu inafuatilia. Kwa nini sisi kwetu hamna Wakristo? Hilo tu ndio vita, si ndio? Sisi kwetu hamna Wakristo, kwa nini yeye? Jesus. Toa mikataba yako haraka. Atazaa watoto waliobeba hatima. Utazaa, hautaharibiwa. Utazaa. Huyu mwanaume ashindanaye na wewe, anataka kukuharibia na huyo mtoto. Anataka kukuharibia. Ameharibu hii, aliharibu ile, anataka kukuharibia na huyo mtoto. Hataweza, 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 hataweza. Huyu ni nani? Huyu ni Samuel aliyeoa upande wa mama yako. Huyu ni Samuel, shindanaye na wewe upande wa baba, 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 toi, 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 toi roho, toi, toa, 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 toi, toa, atazaa, toa, toa, atabeba, atabeba. Haujapewa tumbo la kuharibu mimba, wala hujapewa kuharibu kizazi, wala hujapewa kuharibu uzao. Toa hiyo, toa, toa, toa haraka. Hii inaitwa kifungo. Sasa kuna wachawi alafu kuna wasoma. Hiki kifungo ni kisomo, anaitwa kisomo. Kuna jamaa moja linajiita lipasi, sijui ni liprofeti. Ukienda kwake linakwambia fanya kisomo ili umuweze huyo. Sio maombi, kisomo. Linajua nguvu ya kisomo. Hapa tuna Yesu. Hapa tuna nani? Tuna Yesu. Tuna sema fire! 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 Holy Ghost! Holy Ghost! Sasa sisi hatunaga Allah. Sisi tuna Yesu. Wacha tumnyooshe Allah wako leo kwa jina la Yesu aliye hai. Sema Holy Ghost! Holy Ghost! Tuma moto, tuma moto, tuma moto, tuma moto, tuma moto, tuma moto. Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost.
Allah, Allah, Allah,
Yaani msome kisomo. Kula moto. Kula moto. Sasa sema fire. Napeleka radi za moto juu ya waliosoma kisomo, juu ya kila ustazi aliyesoma kisomo, kila ustazi aliyesoma kisomo, juu ya kufunga, juu ya kuharibu, kushindana nao, huyo ustazi atupe, apigwe, apigwe, wapigwe, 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 wapigwe. Wapigwe waliosoma kisomo juu ya nyota, Ya watoto waliosoma kisomo juu ya kipawa, wapigwe waliosoma kisomo. Achia kizazi, achia huyu binti awe huru na kutenga na madhabahu za dini. Madhabahu ya dini iliyokushikilia wewe na uzao. Saidie kutupa moto. Anaitwa nani binti huyu? Aisha na Clarice, na watenga leo. Hicho kisomo ninakigeuza kwa mamlaka niliyopewa ya kimbingu na kanisa. Roho wa Bwana aliye juu yangu, nageuza hicho kisomo. Mabaya yaliyoinuliwa juu yako ninaya back to sender right now. Toka ndani ya Aisha, toka ndani yake. Saidia kusema fire. Tuma moto, tuma moto, tuma moto. Huyo ustazi aliyesoma hicho kisomo, tuma moto juu yake. Huyo ustazi aliyeenda rohoni, tuma moto, weka moto, weka moto, weka moto, weka moto, weka moto. Apigwe, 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 apigwe. Uwe mzima na tumbo lako halitaharibu mimba. Utawazaa watoto manabii, utazaa watoto mitume, utazaa waimbaji. Yes. Pigia Yesu makofi. Utazaa. Yes, namnyang'anya, namnyang'anya aliyeshika, namnyang'anya, namnyang'anya aliyeshika. Yes, ameshika. Mimi namnyang'anya kizazi chako, nampokonya mikononi mwake. Leta hiyo kitu, kimbia wewe. Kimbia. Toa uchawi. Saidia toe. Toa huo uganga. Inua toe. Toa. Nguvu ya kisomo. Nguvu ya kisomo. Nguvu ya kisomo. Makombe waliokunywesha. Siwahi kunywa makombe tena wanangu. Usinywe. Usinywe hayo makombe yao. Hawakusaidii. Wanakuingizia pepo. Hilo kombe ulilokunywa lenye karatasi 7 7 7 7, toka tumboni. Toka tumboni. Na kunywesha damu ya Yesu kwenye hewa. Kila kombe ulilokunywa lilikuwa linabeba uharibifu. Toa kombe na wino mwekundu ndani yake unaosababisha. Toa. Toka tumboni. Toka haraka. Ipande hiyo nguvu itoke. Toka kwenye kizazi haraka. Achia. Achia. Achia kizazi cha mwanamke. Achia. Nimesema hivi, ng'oka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mtoke mwanamke huyu na mwachie. Toke na mwachie. Toke na mwachie. Toka umwachie. Toka umwachie. Toka mwachie, mwache alale, mwache alale, mlaze tu. Lala binti yangu. Fanya deliverance. Wewe baba mama, jamani. Toka ndani yake kabisa. Unifungulie macho. Toa mkono wake hapo, toa.
Jivue wewe. Ili jini walilokuingizia linakaa kwenye kizazi. Wewe jini unaizuia mtoto wa kibinadamu kukaa kwenye placenta. Nefili. Nefili. Pepo. Matoto ya majini waliokuingizia. Umekuingizia toto la majini kwenye kizazi. Linazuia mtoto wa kibinadamu kukaa kwenye placenta. Toka. Toka pepo. Toka marine spirit. Toka ndani. Toka pepo. Hii ni sayansi ya kiroho ndio ilifanyika. Malaika waliokuwa na maumbile, waliolala na wanadamu, wakazaliwa manefili. Nusu mwanadamu, nusu malaika. Akiamua kujificha, anajificha. Akiamua kuvaa mwili, anavaa mwili. Anakuja kulala na mwanamke au kulala na mwanaume. Hicho kizazi bado kinaendelea kuzalisha. Sasa hawazani wao, ila sasa hivi wanazalisha kupitia vizazi vya wanawake. Umetoa siri. Toka! Cheza kizazi. Hiki kizazi ni special, kinazaa watu wenye akili, watu wenye imani, ndio maana wanataka kukitumia. Kwa sababu manefili yazaliwa kwenye kizazi out of prophetic apostle evangelism and pastors, kwa sababu wao wana mission za kuimiliki dunia. Kwa hiyo wanazaliwa kwenye kizazi cha watu wenye imani. Huwa wanavilocate hivi vizazi vya watu wenye imani, wanavikalia kuvitumia kuzalisha manefili. Analala na mwanamke kwenye ndoto. Kila miezi mitatu mwanamke anajiona yuko pregnant. Baada ya hapo anajiona amezaa. Amezaa kwenye ndoto, toto limeenda kuzimu. Mimba ya kipepo iharibike. Iharibike mimba ya kipepo.
Haribika.
Kila mimba za kipepo kwenye kizazi chako, nakupa uchungu wa kuzaa, litoke hilo pepo.
Iharibike. Toka.
Right now. Nakupa uchungu wa kuzaa, hizo mimba za kipepo ziharibike.
Iharibike.
Usukume litoke hilo pepo. Toka kwenye placenta. Nakupa uchungu wa kuzaa. Kama mwanamke awapo kwenye uchungu wa kuzaa, hilo pepo limejificha siku nyingi, linapush watoto wa kibinadamu na lipiga lenyewe kwa jina la Yesu. Toka Mnefili. Toka Mnefili. Toka Mnefili kwenye kizazi. Toka kwa hiyo mimba za kibinadamu. Toka kwenye kizazi. Chomoka uachie leo. Lisha moto kwenye viuno vyake.
Isha.
Litoke nguvu zozote na kurudishia mzunguko wa siku za mwanamke. Utoe hiyo damu iliyofunga juu ya pepo, mimba za kiroho, usukume zitoke. Wangapi tunaamini hiyo neema? Tumrudishe kwenye mzunguko wa kibinadamu. Tumrudishe mzunguko wa kibinadamu. Wa kiroho mwache. Baba, ninaomba kwa mamlaka ulionipa, namrudisha binti Aisha kwenye mzunguko wa kibinadamu right now katika jina la Yesu. Hawataharibu kabisa mfumo wa kizazi chako kutoka kulia na kushoto. Tumbo lako ninarudishia mzunguko wa kibinadamu katika jina la Yesu aliye hai. Waliomiliki mzunguko wa kibinadamu akaingiza wa kiroho, na ufuta wa kiroho leo. Ng'oka kwenye viuno, toka kwenye kizazi, ng'oka kwenye viuno na kurejeshia uwezo wa kuwa mwanamke. Tumbo lako halitaharibu mimba tena. Narejesha mzunguko wa hedhi ya kibinadamu katika jina la Yesu aliye hai. Pigia Yesu